Asifiwe. Hope mko salama, mi niko salama. Ndugu yangu, dada yangu, sitaki ubebe hii mambo ikiwa tu mambo tunasoma, mambo tu ya kawaida. Hii ni mambo ambayo unafaa kutilia maanani kuyaelewa. Ninajua haya ninayoeleza ya Revelation 6 ambao vile mwana kondoo atavunja tembe kutoka tembe la kwanza mpaka la saba. Juzi tulifika tembe la tatu, leo tunaenda tembe la nne. Ndugu yangu, dada yangu, nakusihi sikiliza vizuri, na hata kama hutanielewa mimi nikijaribu kueleza hapa, weza kujisomea peke yako, weza kustandi vizuri. Soma hii Revelation 6 na urudi hapo 5 ili uweze kuelewa, maana hapa ndipo rapture itakuja kufikia, na hakuna njia, hakuna vile mwana kondoo atapita hii. Hii ndiyo mipangilio ya wakati wa mwisho, na ni vizuri kila mtu aweze kujua na aweze kuelewa. Ukiwa umeokoka na ukiwa hujaokoka, ni vizuri uweze kujua mipangilio ya mwisho, maana ni vizuri hata ufundishe watoto wako waweze kujua na kuelewa. Yesu anapoendelea kuvuja hizi tembe, kanisa bado liko katika ulimwengu. Leo nataka tusome tembe la nne vile itakavyokuwa. Alipovuja lile lakiri ya nne, nikasikia sauti yule kiumbe wa nne mwenye uhai akisema, "Njoo." Nikatazama, na hapo mbele yangu alikuwepo farasi mwenye rangi ya kijivujivu. Yeye aliyempanda aitwa Mauti, naye Kuzimu alikuwa akimfuata nyuma yake kwa karibu. Wakapewa mamlaka juu ya robo ya dunia, kuua kwa upanga, njaa, tauni na kwa wanyama wakali wa dunia. Tazama, wakati tembe la nne litakapofunguliwa, Mwokozi atakapofungua tembe la nne, Yohana akasema, nikaona farasi mwenye rangi ya kijivujivu, na aliyempanda juu anaitwa Mauti, kifo, naye Kuzimu inamfuata nyuma kwa karibu. Wakapewa uwezo wa robo ya dunia, robo duniani, yani kuota ya dunia, wakapewa uwezo wa kuweza kuua watu kwa upanga, wa kuweza kuua watu kwa njaa, wa kuweza kuua wanyama wakali wakaachiliwa, wa kuua watu hata kupitia wanyama, wanyama watoke misituni wakute watu wawaue. Robo ya dunia. Tazama haya mambo yote inaendelea, bado kanisa liko katika ulimwengu huu, bado kanisa iko, haijapaa mbinguni. Kanisa liko tu hapa, kanisa linapitia hiyo. Kuna watu wameokoka watauawa katika ile kifo. Kuna watu hawajaokoka watakufia katika hapo, kwa sababu kifo ilipewa uwezo wa kuua robo ya dunia pamoja na jehanamu. Ndugu yangu, dada yangu, hatuna nafasi ambayo tunayo ni ya kukaa tukiwa tumejitayarisha. Tunafaa kukaa tumejitayarisha. Wacha twende kwa tembe la tano. Mwana kondoo alipovunja ile ratili ya tano, nikaona chini ya madhabahu roho za wale waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliotunzwa, wakalia kwa sauti kuu wakisema, hata lini, ee Bwana Mwenyezi, uliye mtakatifu na wa mwaminifu, hutawahukumu na kulipisha kisasi juu ya waishio duniani kwa ajili ya damu yetu? Hawa ni wale walikufa, wale waliuawa kwa ajili ya Injili. Maandiko inasema tu katika atakapofungua tembe la tano, Yohana akasema katika madhabahu ya mbinguni, mbinguni kuna madhabahu. Katika madhabahu ya mbinguni akaona roho, maroho zinatibuka, Zikilia kwa sauti kubwa na kuuliza, ni mpaka lini Mungu Mwenyezi utalipishia damu yetu kwa wale walioimwaga, kwa wale wanashangilia katika ulimwengu, katika kona yote ya ulimwengu? Ni mpaka lini utaweza kutulipishia? Kisha kila mmoja wao akapewa joho jeupe na wakaambiwa wangoje kwa muda kidogo zaidi mpaka idadi ya ndugu zao na watumishi wenzao watakaouawa kama wao walivyouawa itakapotimia. Wakavalishwa vazi nyeupe. Hao ni wale walikuwa wamekufa wakiwa wameokoka na waliuawa kwa ajili ya Injili. Wakavalishwa mavazi meupe, wakaambiwa wangoje, kwa sababu bado kuna wengine wanaendelea kuuawa katika ulimwengu kwa ajili ya Injili. Wangoje tu kwa muda mfupi. Wakavalishwa yale mavazi, wakaweza kutulia mbinguni. Wacha tuendelee. Nikatazama akiivunja ile ratili ya sita, pakatokea tetemeko kuu la nchi, na jua likawa nyeusi kama nguo ya dunia ilivyotengenezwa kwa singa za mbuzi, na mwezi wote ukawa mwekundu kama damu. Nyota zilizo angani zikaanguka ardhini kama vile matunda ya mitini yasivyokomaa yaangukavyo, wakati miti yake unapotingizwa na upepo mkali. Anga ikatoweka kama vile karatasi isokotavyo, na kila mlima na kilima kisiwa kikaondolewa pahali pake. Wakati alivunja tembe la sita, Yohana akasoma akasema, nikaona jua limegeuka likawa nyeusi, mwezi ukageuka ukawa kama damu, mwekundu kama damu. Tazama jua, uniambie jua imegeuka ikakuwa nyeusi, dunia inakaaje? Tazama mwezi umegeuka ukakuwa mwekundu, dunia inakaaje? Usisahau kanisa bado tuko wapi? Tuko hapa. Nyota zikaanza kuanguka kama matunda ya mitini ambayo haijakomaa inaanguka chini, zikaanza kuanguka chini. Kukawa na tetemeko. Maandiko inasema anga, mbingu, hii mawingu ikaweza kuondoka, ikakunjwa kama karatasi imekunjwa, ikaondoka. Milima na vilima vikaondoka mahali pake. Ndugu yangu, dada yangu, tuko karibu kufika wakati huu. Hii ni unabii ule lazima utakuja kutimia. Wacha niendelee. Ndipo wafalme wa dunia, wakuu wote, majemadari, matajiri wenye nguvu na kila mtu mtumwa na mtu huru, wakajificha katika mapambo na kwenye miamba ya milima, wakiita milima na miamba wakisema, tuangukie mukatufiche na uso wake yeye aketie kwenye kiti cha enzi, na mukatuepushe na ghadhabu ya mwana-kondoo. Kwa maana siku ile kuu ya ghadhabu yao imewadia. Je, ni nani awezaye kustahimili? Tazama, wakuu na wafalme wote na wamaskini wanatafuta milima iwafunike, wasije wakaona uso wa Jehova ambaye aketie kwenye kiti cha enzi, kwa sababu mbingu imeondoka kama karatasi. Ni nani atakayeweza kustahimili siku ile? Ndugu yangu, dada yangu, nakusihi uweze kuokoka, uweze kumpokea Yesu ili ukaweza kustahimili ile siku. Uweze kustahimili ile siku. Hatuna jambo lingine litatusaidia kustahimili isipokuwa wokovu. Kata kauli ya kuokoka siku ya leo. Mungu awabariki.
Barikiwe sana na Mungu.